Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule ulipo, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitasaidia safari yako ya maisha ya wokovu. Utamjua Mungu sana, utafanikiwa kirahisi, utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini mbali na hayo, utatembea katika mafanikio. Unapojua siri na kuharibu kila mipango ya adui, basi ndo njia ya kufanikiwa. Inawezekana wewe ni mtu ambaye ukiwa unatembea huwa njiani panya wanapita mbele yako. Je, ushawahi kujiuliza ina maana gani kibiblia? Kwa hiyo leo nataka nikwambie hizi maana sita kibiblia, usizipuuze kwa jina la Yesu. Kusoma maandiko matakatifu, Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5 anakwambia, kwa hiyo mtafanyiza sanamu ya majipu yenu na sanamu za panya wenu waiharibuyo nchi. Unaona, nanyi mtamtukuza huyo Mungu wa Israeli, mtafanya sanamu za panya wenu waiharibuyo. Kwa hiyo kumbe inaonyesha ishara ya panya ni waharibifu. Lakini pia ukisoma Isaya 20, Isaya sura ya 2 mstari wa 20 anakwambia, kwa hiyo watu watawatupia panya na popo vinyago na panya na popo vinyago vyao vya fedha na dhahabu walivyovitengenezea ili kuviabudu. Unaona, watawatumia. Kwa hiyo panya, yani inaonekana ni vitu ambavyo si vya kimungu, ila vinaabudiwa, vinashusha utukufu wa Mungu kwenye maisha ya wanadamu wengi hapa duniani. Lakini pia ukisoma Wafalme wa Samueli wa kwanza sura ya 6 anaonesha dhahiri shairi kwamba nanyi mfanye sanamu za bawasiri zenu na sanamu za panya wenu wanao iharibu nchi. Kwa hiyo kumbe Mungu ameshaonesha kabisa kwenye maandiko kwamba panya lengo lao ni kuharibu. Lakini pia kwenye viumbe ambavyo vilipewa ni unajisi kwenye maisha ya wanadamu, panya na wao waliwekwa. Lakini pia soma kitabu cha Zaburi 23:23, hapatakuwepo uchawi wala uganga kwenye Israeli na Yakobo. Sasa nataka nikwambie, unapoona panya wanapita mbele yako ukiwa safari unatembea au ndotoni unaona, jua ni ishara hizi. Cha kwanza kabisa ni roho ya umaskini inakuandama. Kumbuka wewe unaweza usione kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini yule panya anakuwa anafuatilia kila njia ya maisha yako. Kwa nini wewe ndo panya huwa wanakutokea, si watu wengine? Kwa nini wewe ndo huwa unawashuhudia panya mbele yako kila mahali? Kumbuka panya kwenye ndoto au kwenye ndoto huwa ni ishara za roho za giza za ukoo au za kifamilia au za kijiji zinazokuwa zinafuatilia maisha ya wanadamu kuleta uharibifu. Kama unavyojua panya kwenye ulimwengu wa mwili, jinsi wanavyokatakata nguo, wanavyoharibu bidhaa, wanavyochafua, wanavyoweza kutoboa vitu vyako, kuharibu kabisa maisha yako. Vivyo hivyo, ukiona panya kila wakati wanapita, anapopita ina maana anavunja na kuvuruga kila hatima na malengo ya kimungu na baraka za kimungu kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kukanseli kila mipango na mafuatilizi ya kishetani yanayofuatilia maisha yako. Lakini ishara ya pili ni roho ya hasara. Ukiona panya wanapita pita mbele yako, jua ni roho ya hasara, kwa sababu shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa nini apite mbele yako? Na ni mharibifu. Ina maana roho ya giza inakuwa inakufuatilia ili iharibu na kutengeneza hasara kwenye maisha yako. Lakini tatu ni mizimu na roho za kiukoo zinazokuandama ili kuharibu maisha yako. Shetani ni mjanja. Unaweza uone yeye anapita tu, ni panya ni panya, na watu wamejengewa mentality isiyo ya kimungu ya kishetani kwamba ukiona panya wamepita mbele yako jua ni bahati. Ndugu yangu, hakuna cha bahati, ni hasara. Fuatilia maisha yako. Unapowaonaga panya, kuna faida yote unapata? Kuna mafanikio unayapata? Au kila wakati unarudi nyuma, kila wakati unapata hasara, kila wakati mipango yako haikamiliki? Kwa hiyo jua ni adui yupo. Watu wengi kwa sababu ya mawazo ya kishetani huwa yalishajengeka kwenye mawazo ya watu wengi, wakiona oh, basi bahati bahati. Ndugu yangu, hakuna cha bahati hapa duniani. Lazima tutembee na neema ya Mungu ili na kuijua sheria ya Mungu na kujitenga na kila imani zisizo za kimungu za kishirikina, ili tuzidi kumtukuza Mungu na Mungu atubariki.
Lakini pia unapoota panya, unapoona panya wanapita mbele yako unatembea, jua ni roho ya hofu na mashaka. Hiyo ni ndotoni, hiyo ni kwenye mwili wa kawaida, ni roho ya hofu na mashaka. Ndio maana siku zote panya alipo ana hofu, ana hofu kwamba muda wote atakufa. Ndio maana anapokuona anakimbia kokote kule, amuone paka anakimbia, akuone wewe anakimbia na kujificha, na huwa wanajificha kuliko kawaida. Hizo zote ni roho za giza zenye ujanja na akili ya kujificha ili ziharibu maisha yako. Unachotakiwa ni kujua kwamba unapoona hivyo ni kukutengenezea roho ya mashaka na hofu. Ndio maana watu wengi unashangaa hakuna kitu kilichokuogopesha, lakini una hofu. Kila unayemuona unaogopa. Kusimama mbele za watu unaogopa. Kufanya kitu chochote duniani unaogopa. Jua roho za hofu na mashaka unazokuwa unazioneshwa na panya anapita mbele yako anakutengenezea ili ukiruka tu, ukivuka pale, ile roho umeshaibeba. Kataa na kukanseli. Unapomwona mbele, haribu kila mipango yake ya adui na shetani inayolenga kuvunja, kuiba na kuharibu, ili Yesu Kristo na malaika wa Bwana wakutangulie. Ndio maana nakuwa nakushauri kabla ya kutoka au kuingia, tumia Kutoka 23:23 ili malaika wa Bwana watangulie mbele yako. Malaika wa Bwana akitangulia mbele yako, ndugu yangu, hakuna giza. Lakini ukitumia pia kitabu cha Zaburi ya 91, kile kitakusaidia kwa sababu kinaweka ulinzi na kuharibu kila mipango ya adui inayokuwa inalenga kuharibu maisha yako. Lakini tano ni roho ya kukosa usafi, roho ya uchafu. Panya anapokuwa, ndugu yangu, utashangaa vitu vimeharibiwa, wamekunya humo kwenye chakula, wamefanya kila aina ya uchafu, nguo wamezitapakanya, wameziharibu, wamezichanachana, chakula hata wanakula wanajisaidia humo, kila kitu chako chote kinaharibiwa. Hiyo ni roho ya uchafu inayokuandama. Uchafu kwenye ibada, uchafu kwenye mapenzi ya Mungu, uchafu kwenye hatima ya maisha yako, uchafu kwenye kila kitu, hata kwenye mahusiano unashangaa mambo yanaharibika. Hauwezi ukapata mahusiano, hauwezi ndoa yako ikajengeka, hauwezi ukabadilika, huwezi yani ukaishi maisha masafi yenye mpangilio. Iwe ni kazini, kwenye biashara, kwenye huduma au kwa watu. Yaani unashangaa ni mtu huko shagarabagara, kumbe ni roho ya giza inayokutengenezea maisha ya dhambi na kukosa usafi kwenye maisha. Lakini sita na mwisho ni Mungu anataka acha mambo yote yasiyofaa, mambo yote ya laana, mambo yote machafu, mambo yote ya wizi, mambo yote ya kutokuwa mwaminifu, mambo yote ya dhuluma, mambo yote ya utapeli, mambo yote ya giza, ya uchafu, uharibifu, ili uzidi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji kukuokoa. Unapoona hivyo, haribu, vunja na teketeza kila nguvu za giza zinazokuwa zinalenga kuharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Usipuuze, kwa sababu ni kitu kipo kiroho. Kumbuka, ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Unachokiona hapa duniani kwa macho, lakini hujui kiroho kina ishara gani. Usipoweza kujua ishara za rohoni, ndugu yangu, hapa duniani huwezi ukafika popote. Kitu hiki usipuuze, chukua hatua ya kiimani na Mungu atakutetea. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.